Niliwapelekea wao. Kwa hiyo manake wao wameiba, wamebadilisha jina tu. Ndio common idea ilipotokea. Usajili wao wamesajili mwaka 2021, mimi nimesajili 2017. Tena wameenda kusajili baada ya mimi kupeleka demand ya kudai fidia. Tarehe zinaonekana. Naulizia tena wakaambia vipindi vimepotea wanavitafuta.
Vipindi vyako wewe?
Vipindi vyangu nilivyopeleka Azam na hard drive na vipindi ambavyo nimeforward kwenye email demo proposal na nilipeleka hard drive vipindi 15. Muamini Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyenipa ushindi wa mahakama ya Kinondoni, ndiye huyo huyo Mungu atakwenda kunipa mahakama kuu ya rufaa. Mahakama kuu ya rufaa majaji wanakuwa watatu. Majaji wa mahakama kuu wanapambana waone ufalme wa mbinguni. Wale sio rahisi kulagaika. Yusufu Bakhresa ni CEO wa Azam Media. Yusufu ni neno la kinabii. Yusufu ndiye tafsiri ndoto za Farao. Abubakari Bakhresa, wewe ni Abubakari. Hilo jina Abubakari ni swaiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alipambania dini ya Kiislamu mpaka dini kufika pale pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wawili waliopewa majina makubwa ya kinabii na waheshimu sana wa watu. Jamaa wakuja na karatasi hata moja. Sasa mimi nilifanikiwa kupata usajili wao. Walistuka sana mahakamani. He, huyu jamaa usajili wetu kupata kweli kajipanga. Sijajua katika huu muktasari wa huyu hukumu utakaotoka sababu zilizosababisha mheshimiwa kwamba kuwapa ushindi wao umetokana na nini.
Bwana, watu wawili ambao walipendana kwa sababu ya ukweli, basi kitu pekee ambacho kinaweza kuwatenganisha ni uongo. Na kama hao watu wawili walipendana kwa sababu ya uongo, kitu pekee ambacho kitaenda kuwatenganisha ni ukweli. Mimi naitwa Lugano Izari. Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo, uchambuzi na mambo mengi ambayo ulikuwa yafahamu. Kiu yako inakwenda kukatwa katika maeneo mbalimbali, lakini kikubwa sana leo hii hapa niko na Amos Mwamakula. Utakuwa unafahamu kwenye tasnia ya ngumi za kulipwa Tanzania ni miongoni mwa watu ambao siku za hivi karibuni wameenda kujitwalia jina kubwa sana. Mchakato ambao unamfanya kufahamika zaidi, inawezekana hata mwenyewe akakiri kabisa kwamba ni mchakato kuhusiana na wazo ambalo alikuwa amelitengeneza la kutengeneza kipindi ambacho kinaitwa Boxing Kazi Kazi. Lakini mchakato huo kwa maelezo mbalimbali ambayo kizungumzwa ni kwamba alipeleka Azam na mambo mengine kama hayo, lakini mvutano ambao unazungumzwa kiupana zaidi ambayo mimi siwezi kuzungumzia, nikiingia kwenye kuzungumzia naweza nikakosea, lakini mwisho wa siku ni mmoja kati ya watu ambao wamepeleka kesi mahakamani wakashinda. Kesi ikaenda tena mahakama kuu, lakini ikaonekana ameshindwa. Amos Mwamakula niko naye hapa kuweza kuzungumza naye. Tuna mengi sana kuweza kuzungumza, kufahamu. We Mtanzania utakuwa hakimu katika mambo ambayo tunaenda kupiga naye story. Inawezekana ukamhukumu yeye au ukahukumu sehemu nyingine ukaona ukweli, ila ukiamua kusimama upande, wewe utasimama upande wako, lakini kama utataka kusimama kwenye ukweli, basi hicho ndicho ambacho kinaweza kusaidia kila mambo yakawa sawasawa. Kama ambavyo nimesema kwamba wawili ambao wameamua kupendana, kitakachotenganisha tu ni tofauti na kile ambacho walikuwa nacho mwanzo. Kama walikuwa wamependana kwa sababu ya ukweli, basi uongo utakuwa sababu ya kutenganisha kwao. Na kama walipendana kwa sababu ya uongo, basi ukweli ndio ambao utakuwa chanzo kikubwa cha kuwatenganisha. Niko hapa kama ambavyo nimekuambia, Like Media. Subscribe channel hii ili miongoni mwa watu ambao unaendelea kupata taarifa hizi wakati wote. Amos Mwamakula.
Amos Mwamakula aka Daudi.
Daudi.
Kwa wafuatiliaji wa vitabu vya dini wanaelewa historia ya Daudi. Alimpiga mtu anaitwa Goliati.
Unamaanisha nini?
Mimi ndio bondia wa kwanza, Mtanzania wa kwanza, mwanamichezo wa kwanza kuweza kuidondosha taasisi kubwa ambayo inalisha nchi.
Kuidondosha?
Yes, mimi nilishinda mahakama ya mwanzo. Matajiri wakaapili, wakaamua ipeleke mahakama kuu. Huko mahakama kuu, I don't know, wakabahatika nao kupata ushindi. Kwa hiyo katika competition yetu tuna moja moja, yani kama football kipindi cha kwanza na game moja moja. Naanza kukupa historia ya kwanza alafu kabla sijaja mara ya pili.
Sawa.
Tuanze kwenye hili kwanza. Mwamakula, wewe ni mmoja kati ya mabondia ambao kama ambavyo umezungumzia, unajiita Daudi eh?
Najiita Daudi.
Hebu tuambie kwanza Mwamakula, kama bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania, hebu tuambie historia yako kwanza, tuanze hapa kwanza kwenye mzizi kabisa. Wewe ni bondia, ukawa umetengeneza mawazo yako ambayo yanazungumzwa, ndio ambayo mgogoro mzima umeanzia hapo. Kuidai kwanza taasisi kubwa kama Azam TV ni jambo ambalo linastua sana, lina jambo ambalo linaleta maswali mengi sana. Kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini Azam, kwa nini Mwamakula, kwa nini? Yaani kuna maswali ambayo yanatakiwa yawe katikati. Sasa sisi tunataka tukuchukie wewe kwa ukweli kabisa. Ni kama mganga njaa, mtafuta riziki, mfosi mambo ambayo pengine unalazimisha tu vitu ambavyo havina uhalisia. Na kama kukupenda wewe, tukupende kwa sababu ni kijana ambaye umeamua kutafuta kwa haki, na kama ukipata haki basi tunajua huyu haki imemwezesha kupata kile kitu. Tunajua vijana, kuna vijana wengine ambao wanaweza kana tumia ujanja ujanja kwa sababu anajua kuna nafasi hii, hebu nifanye hivi. Hebu tuambie kwanza historia yako kwenye boxing mpaka wazo unalipata la kutengeneza hiyo idea ambayo unadai ya kwako ilikuwaje?
Mimi nashukuru kwanza Mungu Baba Yehova, Mungu muumba mbingu na nchi, na ambaye namwabudu yeye, Mungu namtegemea, Mungu wangu anayejibu kwa moto. Mimi ni nashukuru nimezaliwa, kuna watu wanaitwa wana vipawa. Mimi nina kipawa, kuna kipawa unakisikia kama wewe mwandishi unaelewa. Mimi ni content creator.
Okay.
Nashukuru Mungu nimetembea nchi 32 duniani kwa ajili ya boxing, kupeleka mabondia wenzangu kupata fursa kupigana, wana michezo. Kwa hiyo kitendo cha kutembea nje ya nchi na kuishi, nikawa nimepata elimu kubwa. Sasa nilivyokuja hapa nikaona hapana, Tanzania kuna boxing mabondia wazuri sana, lakini hawajapata platform ya kujulikana na kuweza kufanya uwezo mkubwa. Na Tanzania ni nchi kubwa Afrika, tumesaidia nchi nyingi kupata uhuru na mengine mengi. Lakini nikafikiria wazo, nitengeneze kitu gani cha kusaidia boxing na iweze kutambulika. Nikatengeneza proposal ya Kiswahili inaelezea mtiririko mzima wa boxing, kuhoji mabondia maitani, maisha yao wanayoishi, mahojiano ya jimu, mapambano yao wanaofuata, mambo mengi sana, mengi sana, karibia peji 5. And then nikafikiria nimpelekee nani? Sijampelekea DSTV wala Star Times kwa sababu ni Mtanzania na TV yetu. Kipindi hicho utawala ulikuwa Rais John Pombe Magufuli. Nikafikiria niipe jina gani, kwa sababu boxing ni kazi. Nikasema hii inaita kazi kazi, kwa sababu boxing ni kazi ngumu. Nikatengeneza program inaitwa Boxing Kazi Kazi. Yaani boxing ni kazi kweli, japokuwa unapigana unafanya kila kitu, lakini unapata hela, lakini ni kazi ngumu. Basi kutengeneza yale mawazo yangu, nikafikiria nifanyeje. Nikapeleka kusajili COSOTA mwaka 2017. Nikapata hakimiliki yangu kwamba wewe ndio mmiliki wa Boxing Kazi Kazi. And then mimi nashukuru wigo wangu kidogo mkubwa. Mzee anaitwa Tido Mhando, mimi ni Mnyakyusa alafu pia Mbondei. Tido Mhando alikuwa mkurugenzi wa Azam Media, mimi nilikuwa namuita kama baba. Nikamwomba nafasi, akanambia nenda Azam pale ongea, onana na mtu mmoja aitwa Patrick Kaemela. Kwa bahati nzuri akaniandika jina langu mwenyewe, nikaingia Azam. Nilipofika pale mlangoni, sio rahisi kuingia. Walinzi wakaniuliza, bana vipi? Nikamwambia mimi naitwa AMOS MWAMAKULA, jina lako limeandikwa. Wewe ndo mtoto wa mzee Tido? Ndio. Lakini nakueleza brother, sikutoa taarifa kama mimi ni mtoto wa mzee Tido, najua na mzee Tido, nimepata nafasi, naleta vipindi vyangu na program. Nikafika reception, nikaomba nafasi ya kuonana na mtu aitwa Patrick Kaemela. Patrick alikuwa mkurugenzi wa michezo. Kupiga reception na appointment nani, nikamwambia yeye, jamaa akaja, bwana salama salama. Bwana, na proposal yangu nimeleta hivi na vipindi vinaitwa Boxing Kazi Kazi, naomba uvipitie. And then akaniambia sawa, nitakupa mrejesho. Tukapeana namba za simu na email akanipa yeye. Basi nimeondoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaona jambo langu niwakumbushe ndugu zangu. Bwana vipi kiongozi? Sawa, kuwa mvumilivu, mwaka 2020 tutakupa nafasi, proposal yako imepita, tunaifanyia kazi. Nikapewa maneno ya matumaini. Kwa alikuwa mkurugenzi wa michezo Patrick Kaemela, ambaye sasa hivi Kapewa cheo ambaye ni mkurugenzi nasikia Azam.
Anayekupa matumaini nani? Okay.
Yes. Basi nikasema huyu mtu kaongea ndo bosi mwenyewe kwenye department ya michezo kweli, subira. Nikasubiria few days, nikaanza kuona matangazo ya mapambano ya ngumi, mahojiano ya mabondia wanavyojua kama nilivyoendeleza katika proposal. Eh bwana, nikaandika message mkuu. Vipi ile jambo langu? Kuwa mvumilivu, mwaka 2020 nitakupa nafasi 2020 sasa imefika ndo hiyo. Mbona unaona matangazo mauzui kama ya kwangu, lakini wataalamu wakaniambia we tulia. Basi nimesubiria, naulizia tena wakaniambia vipindi vimepotea wanavitafuta.
Vipindi vyako wewe
Vipindi vyangu nilivyopeleka Azam na hard drive na vipindi ambavyo nimeforward kwenye email demo proposal na nilipeleka hard drive vipindi 15 vimepotea, wanavitafuta. Kathibitisha vimepotea, wanavitafuta. Nikapeleka demand kama kudai fidia yangu sasa, kama mmepoteza inabidi mnilipe. Mimi nimetumia gharama kubwa kutengeneza vipindi 15 kwenda kuhoji mabondia mikoani, gharama kubwa.
ulienda mpaka mkoani
Nilienda hadi mikoani nilihoji mabondia. Mabondia kama hivyo unaelewa, unampa hela maji ya kunywa, kushoot, kuedit. Niliwapelekea Azam kwa sababu nikajua wana uwezo mkubwa, na bahati nzuri jamaa alinipeleka hadi nafasi, niliingia kule studio kwao, wana makamera makubwa yanatembea, nikaona hawa kweli wanaweza hivi kamera vyangu vya kuungaunga hivi. Nikaamua kufungua roho mimi mwenyewe binafsi, lakini kupeleka demand yangu kutaka kurudishiwa vitu vyangu ambavyo vimepoteza, si walithibitisha wamepoteza, nikarudishiwa. Huo muda nilirudishiwa ni mwaka mzima sasa.
kurudishiwa vitu.
Nikarudishiwa vipindi vyangu kwenye hard drive. Mwaka umeisha, waziri wa michezo nilimzungumzia mule keshabadilishwa mwingine.
Waziri wa michezo wa kipindi kile alikuwa ni nani?
Alikuwa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akabadilishwa akawa Bashungwa. Can you imagine?
Okay.
Kwa hiyo vipindi uanze kuedit tena Mheshimiwa Bashungwa. Kwa hiyo vipindi vyenyewe vikawa vimekufa samani. Mtiririko wa proposal ukaanza kutembea vile vile. Jamani, nikaongea na timu yangu, jamani nifanyeje? Wakaniambia usimsajili COSOTA yeye. Nenda COSOTA lalamika. Nikaandika barua ya malalamiko COSOTA. COSOTA akaitisha kikao cha usuluhishi, sio hukumu.
Kwa hiyo kwamba mlienda mpaka COSOTA.
COSOTA na kikao cha usuluhishi na barua ambayo nimepeleka huko mahakamani. Kikao cha usuluhishi wakaangalia mawazo yangu nilopeleka na vipindi vyangu na proposal yangu na vitu vya Azam vile vipindi. Wakasema ai bwana, kawaida huwa inatokea. Inaitwa common idea. Common idea ni neno la Kiingereza, manake mwazo mfanano, na wakatoa mfano mule mule kwenye muhtasari kwamba kama taarifa ya habari ya ajali imetokea TV fulani, kaonyeshana TV fulani, ya ajali inakuwa moja. Lakini sasa mimi maudhui yangu, bondia amevaa shati ya Uhai, Uhai wadhamini hao hao Azam, sijaonyesha energy au nani. Alafu niliwapelekea wao, kwa hiyo manake wao wameiba, wamebadilisha jina tu. Ndio common idea ilipotokea. Usajili wao wamesajili mwaka 2021, mimi nimesajili 2017. Tena wameenda kusajili baada ya mimi kupeleka demand ya kudai fidia. Tarehe zinaonekana
Kwa hiyo COSOTA ulivyoenda ikaonyesha kwamba usajili wa Azam ulikuwa 2000 na ngapi?
21, sikumbuki tarehe, lakini wa kwangu mimi ni 2017.
Ni miaka takribani mitatu mpaka minne.
Yes. Tena baada ya kuwapelekea mimi ndo naenda kusajili. Kwa hiyo neno la COSOTA common idea, maana yake wazo langu limefanana na la kwao. Kwa nini limefanana? Sijaenda kumfuata Wasafi wala mtu mwingine. Nimeenda kumfuata Azam kwa sababu nilikupelekea.
Ngoja, wakati unapeleka unaenda kushtaki COSOTA, walikuwa tayari wameshasajili, alikuwa bado?
Baada ya kupeleka COSOTA walikuwa bado. COSOTA nilienda kuomba nilipeleka malalamiko. Sasa baada ya wao wakaangalia usajili wao na usajili wangu wakaona mimi niliwahi kusajili, alafu kitu changu na chao kimefanana. Kwa hiyo wao sio majaji, kile kilikuwa kikao cha usuluhishi. Wakasema hii ni common idea.
Kwa maana COSOTA wao wakati wanasema common idea walikuwa wanaangalia vipindi ambavyo vinarushwa, au ni kwamba nao waliona kama document ya Azam nayo inafanana nayo, au pale Azam nao walikuwa wameshaweka tayari?
Yaani pale bwana, vipindi nilivyopeleka na vya kwangu mimi vya kuhoji mabondia na mtiririko ule na wakao umefanana kabisa, tofauti ni kamera. Na kuna kipindi nimehost mimi, alafu kuna kipindi nilimweka jamaa mwingine akahost. Nikikupa hicho alichohost mtu wa Azam na hicho jamaa, ukiangalia unasema mbona wote vimehojiwa na TV moja? Lakini moja ni boxing kazi kazi, moja ni mtiririko wa proposal, ndo balaa sasa.
Ngoja nikuulize Mwamakula, 1999 maana yake kuna sheria ambayo ilitungwa ambayo ni ya haki miliki na haki shiriki, si ndio? Kutokana na hii kadhia ulijaribu kuifuatilia kwamba ndani yake kuna vitu gani?
Sasa wewe ndo unanifumbua macho. Hivyo vitu mimi nilivyopewa ule muktasari wangu sijajua kazi wala nini. Mimi nimeangalia tarehe zangu, mimi si nimewahi nikakuletea wewe, na wewe tena ukaenda kusajili baada ya mimi kukulalamikia nilipe. Kwa hiyo ili ujisafishe ukimbilie COSOTA. COSOTA kikao cha usuluhishi wametoa muktasari kwamba wazo la huyu na huyu wamefanana, sio mahakama. Kwa hiyo mimi nikachukua ule usajili wao wa Azam Media na wa kwangu, nikaongea na wanasheria, tukaenda kulalamika mahakama.
Maana baada ya kushindwana sasa COSOTA.
Baada ya kushindwa na COSOTA, baada ya kwenda sasa mahakama ya Kinondoni, wakaangalia meseji zangu za simu za ushahidi, mikataba yangu walionipa, mheshimiwa naye akaangalia video zangu na zao. Jamaa wakuja na karatasi hata moja. Sasa mimi nilifanikiwa kupata usajili wao. Walistuka sana mahakamani, he, huyu jamaa usajili wetu kupata kweli kajipanga. Wao wakuja. Kwa hiyo the way walivyomtuma mwakilishi wao aje kuonana na mimi, sitaki kumtaja, lakini na yeye mwenyewe huyo aliyetumwa aliomba ofa kwangu, kaona sasa hizi njadi huyo aliyetumwa na hawa jamaa amemwamini, na yeye anasema ni msimsahau katika ufalme wangu. Umeelewa? Basi na mimi mwenyewe nikasikilizia. Sasa wakaenda wakaapili, wakakata rufaa mahakama kuu. Mahakama kuu huko ndo wakaomba kwamba kesi iwe muda mfupi, wakaeleza vielezo vyangu. Basi na mwanasheria yangu tukajisoma ile, tukajilizisha, ndo tukaingia mahakama kuu. Wamezungumzia kwamba ni hela nyingi, walisahau kama mimi niliomba 1 billion. Number 1. Number 2, mimi nilishinda mahakama ya chini kwamba message za simu wakati anaulizwa Patrick alikubali kwamba alikuwa anaongea na mimi. Amekubali mkataba kwamba tulisaje na karatasi hata hii. Mimi niliomba 1 billion nilipe kama fidia ya uvunjifu wangu wa kimiliki. Lakini mheshimiwa hakimu akasema hiyo apewe huyu 250 na gharama ya kesi kama 300. Nikafikiria hawa mahakama bwana. Tamaa ilimponza fisi asije akapa mtu milioni 20.
Kwa itakiwa uchukue bilioni 1.
Nilikuwa nichukue 1 billion kwa uvunjifu wa kimiliki.
Haki kwa maana ya nguvu ya hakimu au jaji akasema bwana
Alipwe milioni 250 na gharama ya kesi milioni 300. Kwa heshima nikaona kwa sababu ngumi zimesimamishwa kuanzia saa hii, alafu hazitaki kuendelea mpaka wanilipe mimi au wakate rufaa. Wao kabla ya kukata rufaa walituma machawa. Umenielewa? Chawa aliyemtuma aje kuzungumza na mimi. Naye mwisho wa siku akaomba, bana, ngoma ikifanikiwa usinisahau katika ufalme wako, utanigea hata milioni 3. Chawa we.
Alitumwa na nani?
Jamaa walituma chawa waje kuzungumza na mimi kunituliza kabla hajakata rufaa. Bwana sikiliza, kazungumze hapa, tuzungumze tuyamalize, maana hii kuzungumza vyombo vya habari kama hivi unachafua brand. Mimi nikakubali. Bwana sema poa, sema waje huku tuzungumze, nisiende huko. Si unajua mjini bwana, ukishika kitasa watu wanategesha sumu siku hizi. Utaambiwa na mtu kunywa soda jamani, unakula chakula gani? Tamaa tena unakunywa soda, kumbe soda na poison. Mimi nikawa muoga, nikamwambia chawa hamna tatizo. Chawa akaniomba naye ofa, bwana mimi nakupambania na wewe. Nikamwambia hamna tatizo. Lakini mimi sikuomba, wao ndio waliomba.
Kwa mliongea nao ili myamalize.
Walituma chawa ili tuzungumze tuyamalize. Mimi nilikubali kikao hicho, lakini kwa kujilinda mimi nikaomba wao tuonane somewhere, sio mimi niwafate. Kwenda kumfuata mtu ni kitu kingine. Ukishika kitasa siku hizi watu wanategesha vitu, watu maesi yenyewe unaambiwa kuna dawa unaikewa unakufa baada ya miaka 6 5, sio baada ya kumaliza kesi. Kwa hiyo kwa ajili ya tahadhari ile mimi nikanyamaza kimya.
Kwa hiyo mlionana au hamkuonana?
Hatukuonana kwa sababu chawa aliomba hela kwamba nikishinda ni, lakini ile ofa yangu niliyotoa nadhani hawakuikubalia, ndio wakaenda wakakata rufaa.
Okay.
Kukata rufaa mahakama kuu, wakaomba kesi iwe muda mfupi. Mahakama kuu ikapuuzia wazo lao, kesi ikaendelea. Lakini waliapili toka mwaka jana mwezi wa 12. Mahakama kuu imeahirishwa kesi hukumu mara 4. Umenielewa? Nasubiria mwenendo wa kesi utasemaje. Sababu ya mheshimiwa kukata makubaliano ya mimi na jamaa.
Huko mahakama kuu Hataki kuzungumzia sana mahakama kwamba inatenda haki haitendi haki, lakini vyote hivyo vidhibitisho ulivipeleka kwamba alikubali na nini, vyote vilikuwa vimeshapelekwa.
Yes, katika mtiririko vyote vilioelezeshwa kwamba Patrick alikubali zile email za kwake, namba ya simu ya kwake, mkataba wa kwake, vipindi vyangu na vyao vimefanana kutokana na mujibu wa nani wa COSOTA. Kwa hiyo ni ushahidi tayari. Wao wanajitetea nini cha kuthibitisha? Hawakuja na kitu chochote. Nikashinda huko chini, japokuwa sio pesa niliomba, nikaona Mungu ndo kanipangia, maana sisi watu wa imani bwana. Mungu ndo kanipangia riziki yangu hii. Nilikuwa na uwezo mimi wa kukata rufaa kwamba hii hela mbona nimepunjwa, lakini hapana. Mungu ndo kakupangia hiyo. Kuwa na sauti ya kutii. Wao wamelalamika ile hela ndogo, wameapili mahakama kuu kwamba hela nyingi na mengine mengine mengi. Na
Mahakama Kuu ni kwamba hela nyingi au walikuwa wanasema idea ni ya kwao
mahakama katika ule mtiririko wa nakala ya hukumu ile ya kukataa wamesema kwanza ni pesa nyingi, alafu wamezungumzia vitasa ni ya kwao. Sasa sijajua katika huu muktasari wa huyu hukumu utakaotoka sababu zilizosababisha mheshimiwa kwamba kuwapa ushindi wao umetokana na nini, lakini kuna kitu alikieleza, nilijaribu kumuelewa kidogo. Alisema nimeangalia video za huyu AMOS MWAMAKULA, nikaangalia za Azam. Sasa zile video alivyokuwa anazitaja zote ni za kwangu.
ambazo ziko pale
Kuna video nilipeleka kama ushahidi. Mimi nilipeleka video ya ushahidi ya vipindi viwili vya Azam, nikapeleka viwili vya kwangu. Kimoja nimehost mimi, kimoja amehost mtu mwingine. Lakini alivyoangalia ni kipindi changu nilichohost mimi na cha Azam mmoja. Alafu kingine akaangalia cha kwangu na cha Azam. Lakini akasema mbona havijafanana kabisa. Mimi mwenyewe nilistuka kwa kweli.
kwamba vijafanana.
COSOTA wamesema mawazo mfanano, vipindi vimefanana. Mheshimiwa hakimu wa mahakama Kinondoni kaangalia kwa macho yake akasema vipindi vimefanana, kajilizisha, nikapewa na ushindi. Mheshimiwa mkubwa anasema havijafanana kabisa. Mimi nilistuka sana.
Acha bwana.
Bwana, mimi nimestuka. Mimi bondia, mimi siogope ogope vitu. Nimekuwa kiimani, kimwili, kiroho, mimi niko vizuri. Mpaka majaanti kama hawa nakwambia mimi niite jina langu Daudi kwa sababu najua Daudi alimpiga Goliati na imani kubwa. Taasisi kama hizi unajua kuna mambo mengi.
Hivi wewe uogopi kupambana na taasisi kubwa Mwamakula? Unajiamini kiasi gani kwamba unaweza ukashinda ili swala? Maanake fika mahakama kuu umeshindwa na kule ulishinda.
Hapa kwanza kuna nafasi kama nilivyokuambia, mpira huu ni moja moja. Mimi hapa hizi nafasi nitazitoa siku kadhaa, wanitafute labda tuzungumze kibiga, bwana chukua mzigo wako, nyamaza kimya. Siongei chochote kwa sababu hii taasisi kubwa brand. Lakini wakichelewa ndio tumepewa siku za mahakama, siku kadhaa hapa tumepewa siku 40.
Kwa maana yake sasa hivi
Kate rufaa mahakama kuu tukaongea na majaji watatu, umenielewa? Au niamue mimi kurudisha mpira kwa kipa. Lakini mimi ni mwanaume mpambanaji, namwamini Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyenipa ushindi wa mahakama ya Kinondoni, ndiyo huyo huyo Mungu atakwenda kunipa mahakama kuu ya rufaa. Mahakama kuu ya rufaa majaji wanakuwa watatu. Majaji wa mahakama kuu wanapambana waone ufalme wa mbinguni. Wale sio rahisi kulagaika. Siwezi kuongea chochote kwa sababu hata huyu aliyetoa ushindi kwa wao anaapishwa na mheshimiwa. Sitoi comment yoyote. Binadamu ametofautiana macho. Na yeye mwenyewe pia namuombea msamaha kwa Mungu. Macho huyo binadamu labda vipindi alivyoangalia ni vya kwangu na cha kwangu kingine, ndo kaona vyote havijafana. Kumbe nipeka vile vile vyo tofauti. Nitausoma muktasari wao, nitaapili, lakini natoa nafasi Yusufu Bakhresa. Wewe Yusufu ni mbeba maono wa
kwa taasisi.
Yusufu Bakhresa ni CEO wa Azam Media. Yusufu ni neno la kinabii. Yusufu ndiye tafsiri ndoto za Farao. Abubakari Bakhresa, wewe ni Abubakari. Hilo jina Abubakari ni swaiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alipambania dini ya Kiislamu mpaka dini kufika pale pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wawili waliopewa majina makubwa ya kinabii na waheshimu sana wa watu. Kosa hamjalifanya nyinyi wakubwa. Kosa kalifanya Petro Patrick Kaemela.
Mbona kama jina unayounganisha
Petro ni msaliti katika mujibu wa kitabu cha Biblia. Hayo majina inabidi waondoke, waende wakafanya ubatizo maji mengi.
Mapatriki hao wawili ndio waliofanya huo umafia. Wakabadili kwanza hayo majina yao.
Patrick nani?
Patrick Kahemela ambaye ndo kapewa cheo sasa hivi mkurugenzi.
Ndio.
Umenielewa? Kajitahidi kujitetea, kapambana pambana. Hii meza yenyewe imepinduliwa. Siongei chochote. Mimi namwamini Mungu wangu. Sawa, hii meza imepinduliwa. Pengine Mungu anataka kunipa ile bilioni niliyoiomba kule. Umenielewa? Silalamiki kwamba nimeshindwa. Mungu wangu mimi sio kipofu. Ndio maana nakwambia mimi Mungu aliyemshindia, alimsaidia Daudi kumpiga Goliath ndio Mungu wangu mimi. Umenielewa?
Sawa. Kwa hiyo kwanza ili swala binafsi limekaa muda mrefu, huoni kama linakuumiza? Kuna haja ya kulimaliza sasa? Pengine hata mwenyewe ukaachana sasa, hata kwenda mahakamani ukasamea, haiwezekani kusamea?
Samehe ipo, samehe 7 mara 70. Hata Mungu anatoa nafasi ya kutoa msamaha. Hii ni haki yangu.
Sogea kidogo hivi, sio katoa kwenye
Mimi hapa, hii ni haki yangu, lazima nilipwe fidia, nilipwe haki yangu stahiki. Ndio maana ili msamaha utoke, mimi natoa nafasi. Kuonana na matajiri sio rahisi. Machawa chawa umeona kaomba milioni 3, kisa akiniunganisha na tajiri, tukimaliza mimi nikichukuliwa. Kwa hiyo tajiri alikuwa yuko tayari kutoa pesa,
kwa tayari mmayamalize.
ilikuwa wako tayari tuwamalize, lakini machawa wameharibu. Alafu wanasheria unawaona wanalipwa na wao mishahara. Kwa hiyo wenyewe ni kiapili, wanachukua mshahara ili wanaenda mahakamani, anaweza kanalipwa hela nyingi na yeye. Umenielewa? Lakini kosa Patrick Petro ndo kalifanya, hajalifanya Abubakari, hajalifanya Yusuf. Nawaheshimu sana jamaa, analisha nchi. Ndio maana mawazo yangu nilipeleka kwao ni kwa sababu wao ndo watu sahihi, inatakiwa nipeleke. Mambo yako mengi.
Unajisikiaje sasa kwa sababu unaona ulikuwa umeshinda, alafu baadaye kesi ikarudishwa mahakamani ukaonekana umeshindwa, na sasa hivi umeshindwa, pengine inakupa picha gani? Maana bado unatafakari kwenda mahakama ya rufaa au vipi? Maanake mahakama kuu ndio ilipotokea. Mpango wenu ukoje?
Kuna neno umeliongea hapo ndo umenistua sasa na mimi. Kama mheshimiwa alivyosema video za hazifanani kabisa. Umesema kutafakari. Sasa hivi mimi natafakari. Mimi siishi peke yangu, naishi na timu, naongozwa na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Kwa hiyo natafakari, zimepewa siku 40. Sawa. Nikate rufaa tukakomae huko juu au nisamee. Sasa hii ni haki yangu. Mimi nimelipa wakili kupata haki yangu. Nimesali, nimeomba Mungu akanipa ushindi. Sijajua meza imepinduliwa vipi. I don't know, labda na mimi kuna kitu nilikosea. Umenielewa? Lakini Mungu wangu mimi anajua kwamba mimi na haki ya kutoa msamaha, nimetoa, lakini kumbuka nimetoa kesi, nimelipa gharama na nyinyi mmepata faida kutokana na huo wizi mliofanya. Toeni mzigo basi, mimi nanyamaza. Najua umepata zaidi ya bilioni 20. Lakini mkintunuku hiyo ndogo tu, mimi nanyamaza. Tuijenge Tanzania yetu jamani. Na mimi na wazo langu nalileta, linaitwa tano ya mama ushindi daima. Umenielewa?
Tano ya mama,
Ushindi daima. Huku watu kuna knockout ya mama, na mimi nakuja na tano ya mama ushindi daima. Hiyo ukipigwa milioni 5 upewi, wala ukimaliza raundi 5 milioni 5 ulipwi. Kwa hiyo ina two option. Yaani lazima umpige mtu ushinde knockout. Kama ushinde knockout upewi chochote.
Wazo jipya hilo.
Hilo wazo jipya, kwa sababu hawa mabondia wasa wanaongea ongea sana. Sasa tunaweka mapambano yao wao wapigane. Kama mpige wenzio knockout ulipwi kitu. Sasa watajua wanafanyeje. Labda atokee mheshimiwa
Bwana, kuna jambo moja hivi, kamisheni ya ngumi za kulipwa walihitaji wewe uende ukawaonyeshe hukumu ya kesi. Umewapelekea?
Bwana, usinigombanishe na chama changu cha ngumi Tanzania TPBRC bwana.
Kamisheni alisema kwamba
Commission kusema andike barua jamani.
hata ile ya mara kwanza kuwapelekea, kwa nini?
Waliniandikia barua niwapelekee.
Sasa wewe wale mpaka kuandikia barua kama wazazi wako unaenda kuonyesha bwana kuwa na kesi tumefikia hapa, hata kama ulikuwa ushindi.
Nakupa hii nzito. Mimi nishakuwa mjumbe wa TPBRC. Mimi ndio mjumbe wa kwanza mwenye umri mdogo katika chama cha ngumi Tanzania. Kuna rais, makamo, katibu na wajumbe wanne. Katika wajumbe wanne mimi nilikuwepo number 1. AMOS MWAMAKULA, na nimeapishwa na baraza la michezo BMT. Hivi vita unapigana na mijitu kama hii, unafikiri unashinda kiurahisi urahisi? Elimu. Elimu mabondia hawana.
Bondia analalamika, oh, umenionyesha kwenye tangazo kwenye TV wala hujanilipa. Sasa hiyo ndio hoja kushika. Aje kwa watu kama sisi tumfundishe. Bwana pale usimuonyeshe yeye, sasa anatakiwa wewe hichi cha kudai wewe hiki. Mbona yapo mengi ya kufundisha, mnaenda kukaa mnaangania vitasa, sema leo mama kula. Jamani mabondia. Hao Azam wanalipia ni bima za afya nyinyi. Hamna bondia wote mna bima za afya nyinyi. Au mpaka tumwage mchele kwenye kuku wengi.
Kwa maana yake Azam anataka kuwalipia bima za afya wao au kuwepo na mfumo ambao uko ndani ya chama chao.
Sasa sitaki kuongelea hayo mambo haya.
Basi tumalize hivi. Kama unataka kuongelea basi tuyaishie hivyo. Una lipi la kuzungumza kuelekea kwenye nani? Umebendi sana. Utatoka kwenye seti hii.
Yusuf Bakhresa, Omari Bakhresa, Abubakari Blaza, nafasi ipo, tunakaa kama wanaume tunazungumza. Haya mambo ya kuchafuliana mabrandi, taasisi letu kubwa kama hili linatulisha wananchi, linaonyesha mangumi, na sisi ndo ma content creator tunahitajika, sio hekima. Nitafuteni tukae kiume tuzungumze, mimi nitanyamaza jamani, nipeni hela yangu ninyamaze. Lakini haya mambo sijui mimi tukaenda kapindua meza, tukienda mahakama kuu nitapewa bilioni ujue. Roho Mtakatifu akiniongoza hamna tatizo, hela ikataliwi. Blaza, hela ikataliwi bwana. Hela ikataliwi, nani akataa hela? Kukataa hela dhambi bwana.
Bwana alikuwa anazungumza na Mwamakula hapa. Story ilikuwa ni kubwa zaidi mara baada ya Azam kushinda kesi, nikasema nimtafute tupige story. Angalau watu waweze kuelewa. Wanasema wawili waliopatana kwa ukweli watakuja kuachana kwa uongo, na wale wawili ambao walipatana kwa uongo ukweli utawatenganisha. Ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumza naye hapa, kufahamu picha. Wewe ndio utakaenda kuhukumu. Inawezekana maswali yangu hayakutosheza sana kwa mengi hivyo, pengine una maswali yako mengi sana, sio mbaya. Ingia kwenye Like Media hapo, andika comment yako na maswali kadha wa kadha. Ye yupo, utakuja kumtafuta angalau tupate kuona anajibu vipi na mitazamo mingine, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa na maswali yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini bila shaka yale yote ambayo umeweza kuwasikia ni yale ambayo yametoka kwa Mwamakula mwenyewe, kwa maana ya Amos Mwamakula, bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Mimi naitwa Lugano Israel kutoka Like Media, nilikuwa nazungumza hapa. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na story nyingi sana za kimichezo. Mpaka wakati mwingine,